Sawa, nina maswali mawili ya mwisho kumaliza nawe.
Ndio.
Moja ni wala utuambie kidogo furaha yako. Tumekaa miaka mingi kidogo hapa Abasia ya Peramiho bila kuwa na abate. Sasa tunampata abate. Wewe kama subpriori unalipokeaje hili katika furaha ya kumpokea abate mpya?
Sasa ukini hoji swali hilo, sasa sijui kama ungekuwepo siku alipochaguliwa, kwa sababu yule aliyesimamia uchaguzi alikuwa abate wetu president wa congregation, rais wa congregation letu.
Ndio.
Halafu akasema toa neno. Na kabla yake niliongea naye nikasema, mheshimiwa, lazima hapa tupate abate, iwe iwavyo, kwa sababu mambo mengi yanakwama kwa sababu abate hayupo.
Hayupo.
Kama unavyojua mwenyewe, autonomy ya nyumba inategemeana baba.
Baba.
Sasa kama baba hayupo, which means lazima aulize huko, sijui kwa nani, sijui kwa nani. Sasa kuuliza huko, kuuliza huyu na yeye ana mambo yake. Sasa kwa mantiki hiyo mimi nina furaha sana kwamba tumchagua abate na ninamtakia mafanikio mema, atuongoze kiroho na kimwili, tupate maendeleo ya kiroho, tuwasaidie watu kiroho pia, kwa sababu pia kwa ulimwengu tulio nao changamoto ziko nyingi za kiroho, lakini pia tuwasaidie watu kimwili, kwa sababu pia kwenye upande huo kuna changamoto nyingi, na hasa kubadili ubongo wa watu, namna ya kufikiri iliyo njema, na kufanya katika harakati hizi kadiri inavyotakiwa.
Mwili. Za kiroho. Nyingi. Njema. Inavyotakiwa.